Post-election violence is also the story of lack of preparedness of and poor coordination among different state security agencies.
Ndivyo walivyogundua tume ya Waki kuhusiana na mchango wa vyombo vya usalama wakati wa ghasia katika vyombo vyote vya usalama. Hata hivyo, tume ya Waki ililaumu sana idara ya polisi. Hisia kuwa misimamo na ushawishi wa kisiasa umegawanya idara hii ya utumishi kwa wote ilichangia mambo kwenda mrama punde tu baada ya machafuko kukolea taifa zima, Waki anasema.
The effectiveness of the Kenya Police Service and the Administration Police was also negatively affected by the lack of clear policing operational procedures and by political expediency's adverse impact on their policing priorities.
Ukosefu wa utaratibu wa utendakazi uliibua nyuso mbili katika idara ya polisi pale askari tawala na askari wa kawaida walipopokea maagizo tofauti. Kisa cha askari tawala kusafirishwa maeneo kadhaa kuingilia shughuli ya upigaji kura ni mojawapo ya ushuhuda huu kulingana na ripoti ya Waki.
If similar situations occurred today, I would do exactly what I did. I would not change a thing, my lord, and that is the honest truth.
Ni wasiwasi huu wa kuingiliwa kisiasa kwa polisi na kulainisha utaratibu wa utendakazi ndipo Waki anapendekeza kuainishwa kwa vitengo vya polisi.
Merging the two police agencies and establishing an independent police conduct complaints authority.
Polisi pia wanalaumiwa kwa matayarisho duni ya kukabiliana na ghasia licha ya kupokea taarifa za ujasusi kuwa ghasia zitaibuka. Ni matayarisho haya duni ndiyo tume ya Waki inasema ilichangia kwa polisi kutumia nguvu zaidi kuzima machafuko. Kulingana na ripoti hiyo, watu 400 waliokufa walikuwa na majeraha ya risasi na kidole cha lawama polisi.
In general, the police were overwhelmed by the massive numbers of the attackers and the relatively effective coordination of the attacks.
Tume ikihoji iwapo polisi wataweza kuwa waadilifu, ingawa hata nao ni washutumiwa waliotekeleza masaibu dhidi ya Wakenya. Watu 1133 wanaratibiwa kufariki katika ghasia za uchaguzi, ilhali polisi walifungulia mashtaka visa 19 peke yake. Tume ya Waki iliipongeza majeshi kwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo walipotakiwa kuzuia kusambaa zaidi kwa umwagikaji damu. Majeshi walichambua na kufuatilia kwa makini taarifa za kijasusi na kujitayarisha kwa lolote lile. Waki hata hivyo wanashangaa ni kwa nini hatua haikuchukuliwa mapema kuhakikisha majeshi wanatumiwa kuzima machafuko. Munira Muhammad, KTN Leo.